Mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo ndani ya Tanzania, Manara leo imefika maeneo ya Koko_Beach jijini Dar es Salaam na kushuhudia Umoja wa Mataifa ikiwa chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa kitengo cha mawasiliano kinachoongozwa na Madam Stella Vuzo wakishiriki katika zoezi la ufanyaji usafi eneo hili. Tutazungumza na Madam Stella na tujue ni nini hasa lengo lake la yeye kuwepo hapa siku hii ya leo. Tafadhali ungana nami. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Live. Madam Stella, karibu Manara TV.
Asante sana.
Ni jambo gani hasa ambalo limewafanya leo kuwepo eneo hili siku ya leo?
Tukio hili la leo ni linaendana sambamba na siku ya maji duniani, lakini pia linaenda sambamba na mkutano wa kimataifa wa maji unaofanyika jijini New York, nchini Marekani kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tumeona kwamba tuwalete pamoja vijana, watoto, tuzungumze nao, lakini pia washiriki katika zoezi la kusafisha bahari. Fukwe la bahari limechafuka, tumeokota chupa, tumeokota plastiki. Hivi vitu vyote vikienda kwenye bahari, vikiendelea kutupa kwenye bahari, kwa kweli mazingira yetu yatazidi kuwa na joto, kwa maana kwamba bahari huwa inanyonya hewa ambayo ni chafu. Hasa tukiweka taka kwenye bahari itashindwa kufanya kazi yake. Dunia itaendelea kuwa ni sehemu yenye joto na sehemu ambayo haifurahishi. Kwa mfano, tumeokota vitu kama chupa kwenye beach. Hii inaashiria nini? Ina maana kwamba watu hawajui kutumia beach vizuri. Leo hii tunawashauri kwamba watambue kwanza umuhimu wa bahari, umuhimu wa maji, swala zima la maji, ya kwamba bila maji hatuwezi kuwa na uhai wa aina yoyote ile. Lakini pia kutunza mazingira, kutunza mazingira ili kuhakikisha kwamba mazingira haya tuliyokuwa nayo sasa hivi yanakuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kutunza mazingira sio tu uchafu, ni kuhakikisha pia tunahakikisha kwamba mambo ambayo tunayafanya kwenye kuzunguka fukwe hizi zinaleta manufaa katika jamii yetu. Masuala ya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kunufaika kwa mfano na uwepo wa maeneo yenye maji, na sio tu kwenye bahari. Tunawahamasisha pia watu ambao wako pembezoni mwa ziwa, kwa mfano ziwa Victoria, waliokuwepo pembezoni mwa mito wajishughulishe na swala la kusafisha mito hiyo ili iwe na mvuto, watu waje kuitembelea, watu waweze kupata kipato kutokana na mito na pamoja na maziwa ambayo yanawazunguka.
Asante sana. Huyo ni Madam Stella. Nadhani maswali yangu yote ameyajibu kwenye swala la water is life. Umeingia pale. Tunaweza tukaingia deep zaidi. Kwa nini Umoja wa Mataifa tunasema maji ni maisha?
Maji ni maisha. Bila shaka maji ni maisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kaishi bila kunywa maji, bila kutumia maji. Hakuna mmea, hakuna mnyama, hakuna kitu kitakachoendelea bila mnyama. Hata maendeleo, kwa mfano unajaribu kujenga nyumba, utahitaji maji kuchanganya na ile sementi na kokoto na vitu kama vile.
Sawa madam, kwa takwimu ambazo zimetolewa na Umoja na ripoti ambayo iliripotiwa kabla ya kikao cha Umoja wa Mataifa ilidai kwamba karibia watu bilioni 3 duniani wao wanakabiliwa na uhaba wa maji.
Kwa hiyo
Kwa Tanzania, nyie kama Umoja wa Mataifa mmejidhatiti vipi katika kujitahidi kuisaidia serikali kukabiliana na hilo?
Kwa kweli kila taifa linaongozwa na serikali yake, na serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba inaweka taratibu zake. Umoja wa Mataifa imekaribishwa ndani ya nchi kushirikiana na serikali katika maeneo ambapo yani kuna wanaona kwamba wanahitaji labda msaada. Na ni baadhi ya mashirika pia yanashiriki katika maeneo hayo. Na kwa mfano kwa Tanga Urban Water Supply, TAUWASA nadhani wanashirikiana na UNC, shirika la UNCDF katika kuhakikisha kwamba wanaboresha hiyo huduma ili watu ambao wako pembezoni wanaweza waweze kufikiwa, lakini pia kuiboresha tu mfumo mzima wa huduma inayotolewa. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo inaendeshwa na Umoja wa Mataifa Tanzania kupitia kwenye mpango wake wa miaka 5 wa SDCF, na tunaona kwamba mradi huo ni kwa mfano hata kwa upande wa Wami na Zigi Basin kuna shughuli zinazoendelea za kuboresha mazingira, lakini pia tunaona kwamba kwenye shule na kwenye taasisi mbalimbali kuna mifumo mizuri inayowekwa kwa ajili ya kuboresha vyoo, Kuboresha masuala ya maji salama, lakini pia kuna maeneo mengi ambapo wakulima wanashauriwa jinsi gani ya kutumia kilimo ambacho kitatumia maji kidogo, lakini kiweze kuwa ni kilimo endelevu, kilimo cha umwagiliaji ambacho ni endelevu. Lakini pia kuna miradi mingine mingi tu ambayo inaendelea ya kulinda vyanzo vya maji, kusaidia watu kuzalisha umeme kwa kutumia maji. Kwa hiyo sisi maji tunaiangalia kwa mapana. Pia tukiangalia pia na maisha chini ya bahari, tunaangalia pia malengo ambayo dunia imejiwekea, ambayo Tanzania pia ni nchi mwanachama, kwa mfano lengo namba 6 la maji salama kwa wote, lakini pia kuna lengo la 14 ambalo linazungumzia maisha chini ya bahari au chini ya maji. Yote hayo ni maeneo ambapo Umoja wa Mataifa inajikita na inajaribu kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na maboresho.
Asante sana madam. Asante sana madam, na shukrani kwa muda wako. Usikae kando ya runinga yako mtazamaji, punde tutaungana na baadhi ya vijana ambao wao wanaitwa UN Volunteers ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujumuika na Umoja wa Mataifa kushiriki katika zoezi la usafi Koko Beach jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, salia nami. Mtazamaji wa Manara TV, pembeni yangu nipo na mwenyekiti kutoka UN Chapter IFM. Hawa wanatoka chuo kile cha uchumi pale IFM jijini Dar es Salaam, na yeye ameshiriki katika zoezi la usafi na mwenyewe ana haya ya kusema. Karibu, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Francis Luhanya, ni mwenyekiti wa UNC IFM chapter.
Ndio.
Tupo hapa kuweza kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali kuweza kufanya usafi katika maeneo ya beach. Sisi kama vijana ni jukumu letu kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama na kuhakikisha tunaiweka dunia katika sehemu salama, na tukizingatia maji ni karibia kila kitu, almost 75% of the world is occupied by water. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba haya maji ambayo tunatumia kila siku kwa shughuli mbalimbali yanakuwa salama zaidi.
Asante sana. Nipo na mkurugenzi wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mazingira Tanzania ambaye na yeye ameshiriki zoezi la usafi hapa Koko Beach jijini Dar es Salaam, na yeye ana haya ya kusema.
Siku ya leo nimefurahi kushirikiana na vijana katika zoezi la usafi katika fukwe zetu. Zoezi hili ikiwa ni sehemu ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia vile vile ni kutoa hamasa kwa jamii yetu katika utunzaji wa mazingira, lakini pia ikiwa ni wiki ya maji duniani, tunaendelea kutoa hamasa kuendelea kutunza vyanzo vyetu vya maji, ikiwa maji ni sehemu kubwa ya kuweza kutusaidia sisi kama wananchi, tuendelee kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji ili maji yaweze kutusaidia katika matumizi yetu mbalimbali.
Mtazamaji, Umoja wa Mataifa wana mambo mengi sana. Hapa nipo na kijana huyu, yeye ni mratibu wa mambo ya Umoja wa Mataifa. Sasa vyeo vyake atavizungumza kwako moja kwa moja. Jina lake anaitwa Humphrey. Karibu Humphrey.
Asante sana. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Humphrey Evarist Otaru, ni mratibu wa UN Chapter Tanzania kutokea Asasi ya Vijana Umoja wa Mataifa. Na leo hii tukiwa tunaadhimisha siku ya maji duniani, sisi kama Asasi ya Vijana Umoja wa Mataifa tumeweza kukutana na wadau mbalimbali, kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa kitengo cha habari na mawasiliano katika kuadhimisha kufanya usafi na tukifanya kwa kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa kwa vijana wenzetu, vijana wote wa Tanzania katika kuhakikisha tunatunza vyanzo vya maji, lakini pia tunakuwa watekelezaji wakuu wa malengo ya maendeleo endelevu.
Pengine unahisi ni kwa nini vijana wao wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha wanajihusisha na masuala ya usafi Tanzania?
Kijana yoyote ana jukumu kubwa. Kwanza, jukumu la kwanza ni kuilinda nchi yake.
Kwa nini yeye anahitajika sana kushiriki kwenye hili?
Anahitajika kwa sababu yeye ni kielelezo tosha cha kuweza kuhakikisha hivi vyanzo vya maji tunavitunza. Ina maana pasipokuwepo yeye hakuna, hawezi kukaa mzee kuja kufanya usafi. Sisi ndio damu changa na tunatakiwa tuweze kuja kukutana kama hivi na kufanya mambo makubwa kama haya.
Mtazamaji, nipo na Mercy hapa kama anavyoonekana, ukiona mkononi mwake ameshikilia fagio. Mercy, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unajihusisha na nini hapa kwenye UN na kwenye mambo mengine?
Naitwa Mercy Mchomba, ni mwanafunzi na ni mwanachama wa UNCCFR. Kirefu chake ni United Nations Charter Center for Foreign Relations. Kwa Kiswahili watu wanakifahamu kama chuo cha diplomasia. Niko pale na ni member wa UNA kwa muda wa miaka 3 sasa.
Vizuri sana. Leo ni nini kilichokusukuma kufika hapa?
Vijana tuna nafasi kubwa ya kubadilisha mwenendo wa dunia yetu. Kama tunavyojua, globalization inatusaidia kwa namna kubwa, na pia kupitia globalization tunaharibu mazingira kwa namna tofauti tofauti ambazo sisi wenyewe hatuzifahamu.
Na kwa kupitia uelewa huo tunaweza kubadilisha mazingira ya mwenendo unavyoenda mapema kabla hatujaharibu mazingira yetu kabisa. Kama tunavyojua mazingira yanatutunza na sisi tuyatunze. Kwa hiyo vijana tuna nafasi kubwa sana ya kufanya hivyo. Ndio maana nipo hapa na tumeshirikiana sana kufanya usafi. I'm very proud. I'm very proud ya members wa UNA CFR wamejitokeza, na pamoja na vyuo vingine na taasisi nyingine pia wamejitokeza kwa wingi.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimmy Joshua, katibu wa usalama na mazingira eneo la Koko Beach.
Ni nani yule? Ndio, una nini cha kusema leo?
Mimi nashukuru kwa swala lililotokea leo. Tunashukuru sana kwa shirika hili la UN. Tumeshirikiana kwenye usafi, swala zuri. Eneo letu kama unavyoliona limekuwa safi.
Nipo na Evelyn na mwenyewe yuko hapa ameshika fagio. Evelyn, mambo?
Poa.
Unajisikiaje kuwepo hapa siku hii ya leo?
Najisikia vizuri kwa sababu nimeshiriki usafi, kuhakikisha mazingira ni safi.
Salamu zako kwa Watanzania ambao wanatumia eneo hili ni zipi hasa?
Kwamba wajitokeze zaidi kufanya usafi kwa sababu haya maeneo sio kwamba hadi watokee watu fulani wafanye, inabidi watu wa raundi na ile eneo wafanye usafi. Kwa hiyo nawashauri wajitokeze kufanya usafi mara kwa mara, wasisubirie Jumamosi moja au nini, muda wote mazingira lazima yawe masafi.
Asante sana Evelyn. Mtazamaji, nipo na Rosemin ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutoa wito kwa vijana ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Karibu, mambo?
Poa.
Umejisikiaje kuwepo hapa siku hii leo?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi ni mdau wa mazingira, napenda usafi, napenda usalama wa maji. Kwa hiyo
Leo kwenye ushiriki wako kwenye zoezi hili la usafi ulikuwa ni nini?
nimekuja kufanya usafi kama wadau wengine. Yes.
Ni wito gani ambao unautoa kwa vijana ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla?
Actually tuyapende mazingira yetu, tupende usafi, tusafishe beach, tusitupe takataka ovyo, hasa maeneo ya fukwe. Yeah, inapendeza tukiwa na fukwe safi kama hivi. It feels good and proud.
Mtazamaji wa Manara TV, hii ni Koko Beach kama unavyoiona. Kwa siku hii ya leo inang'ara kweli kweli. Popote pale ulipo, mimi ni kuombe basi wewe usisite leo kuja eneo hili. Tumesikiliza vijana wa Umoja wa Mataifa ambao wamezungumza na kusema kwamba leo Koko Beach ni salama. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, naweka nukta hapo.